Hizi hapa ni habari kimataifa, karibu sana. Watu 11 wameuawa katika tukio la wafungwa kutoroka huko kaskazini mashariki mwa mji wa Beni, Congo DRC. Na mlipuko wa mabomu umesikika mji wa Marawi nchini Ufilipino wakati bendera ya taifa ikipandishwa kuadhimisha siku ya uhuru. Mahija Zayumba anakuja na taarifa zaidi.
Gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Julien Paluku, amesema zaidi ya wafungwa 900 wametoroka baada ya kutokea shambulizi na kuvunja gereza moja huko Congo DRC. Watu 11 wameuawa katika tukio hilo kaskazini mashariki mwa mji wa Beni. Haijajulikana ni nani haswa aliyefanya shambulizi hilo. Mwanaharakati mmoja anasema kwa makundi mengi yaliyojihami yanayojulikana kama Maimai yanaendesha shughuli zao katika eneo hilo. Serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa nchini Libya imepinga kuachiliwa kwa mwana wa aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Kanali Muammar Gaddafi. Saif al-Islam Gaddafi alikuwa amezuiliwa na kundi la wanamgambo katika mji ulio magharibi mwa Zintan. Amekaa gerezani kwa muda wa miaka 6 kufuatia mapinduzi yaliyomwondoa madarakani baba yake mwaka 2011 na aliachiliwa baada ya kupewa msamaha. Na milipuko ya mabomu imesikika katika mji wa Marawi nchini Ufilipino hii leo wakati bendera ya taifa ikipandishwa kuadhimisha siku ya uhuru, ikiwa ni karibu wiki 3 baada ya mamia ya wapiganaji wa Kiislamu kuuvamia mji huo. Karibu wakazi wote 200,000 wameuhama mji huo ulioko kusini mwa kisiwa cha Mindanao, lakini bado raia kati ya 500 na 1000 wamenasa mjini humo au kuzuiwa kama mateka. Hadi mwishoni mwa juma, idadi ya wanajeshi waliouawa katika mapigano ilikuwa imefikia 58.